Habari kubwa ya kisiasa kutoka kwa majirani zetu nchini Kenya ni kufuatia maandamano ambayo yanaendelea nchini humo. Ni maandamano ambayo yanafanywa na raia kunako taifa la Kenya, hususan katika mji mkuu wa Nairobi. Hii ni kufuatia kupinga mswada ambao umepitishwa bungeni, mswada ambao unaonekana pia ni mswada kandamizi kwa raia wake kutokana na maisha kuwa ghali sana katika taifa hilo la nchini Kenya, kitu ambacho kimepelekea raia hao kupaza sauti na kutoka kuandamana kwa pamoja kupinga mswada ambao umepitishwa bungeni, mswada wa fedha kwa mwaka huu 2024 huko bungeni nchini Kenya. Sasa video hii inaonyesha raia mbalimbali katika taifa hilo, hususan katika mji wa Nairobi waliojitokeza katika maandamano hayo. Jitihada pia za askari katika kuhakikisha kwamba wanatawanya maandamano hayo ni kitu ambacho kimechukua nafasi sana siku ya leo. Mabomu ya machozi pamoja na gesi mbalimbali za kutawanya watu zimetumiwa na maaskari katika taifa hilo la Kenya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatawanya maandamano hayo ambayo yanafanywa na raia kutoka huko nchini Kenya. Bana, sio kawaida, sio hali ya kawaida sana, lakini kitu ambacho kikubwa kinaendelea huko kwa wenzetu ni hivyo. Na kama unavyojua pia bana, raia jirani zetu pale Kenya bana huwa hawabaki nyuma inapokuja swala linalohitaji nguvu ya jamii, nguvu ya kuonekana kwa pamoja. Watu huwa wanashikamana na kuwa na msimamo mmoja kama ambavyo maandamano haya yanaendelea huko nchini Kenya. Maandamano kama haya pia tumeyashuhudia hata kwa mwaka uliopita, yalikuwa yakiongozwa na kiongozi wa kambi ya upinzani nchini humo, Raila Odinga, ambapo pia tulimshuhudia mtu mwenye ushawishi mkubwa lakini pia comedian Eric Omondi akiunga jitihada hizo za Raila Odinga katika kuhakikisha kwamba wanapinga maisha ghali katika taifa hilo la Kenya. Na hapa pia hata siku ya leo pia watu mbalimbali maarufu pia ni miongoni mwa watu ambao wameunga mkono jitihada za wananchi wa taifa hilo katika kuhakikisha kwamba wanapinga mswada huu, lakini kikubwa ambacho wanakililia ni mfumuko wa bei pamoja na maisha kuwa ghali zaidi hapo nchini Kenya. Sasa katika maandamano hayo siku ya leo pia kitu kingine ambacho kimeibua hisia mseto za watu mbalimbali ni kufuatia kile kisa cha bwana mmoja ambaye yeye wakati maandamano yanaendelea, lakini pia wakati maaskari wanaendelea na jitihada za kutawanya watu, yeye aliibuka na kukimbia na farasi wa kijeshi ambao walikuwa wanatumiwa pia na maaskari katika maandamano hayo. Raia mmoja yeye alionekana pia kudaka farasi na kupanda juu na kuanza kumkimbiza, lakini ni farasi wa kijeshi na anakimbizwa na raia wa kawaida ambaye alijitokeza pia katika maandamano. Pengine hii imekaaje? Tuandikie maoni yako hapo kwenye comments. Kila ambacho anakifanya raia wa Kenya wako sahihi au nini hasa ambacho kingefanyika kuhakikisha kwamba sauti zao pamoja na kile ambacho wanakihitaji kiweze kufanyiwa kazi pasipokuwa na madhara ya aina yoyote. Tuandikie maoni yako hapo kwenye comments. Mimi ni Mosha Prasa na hizi ni updates ambazo zinakujia kupitia VOT Media. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi. Asante nyingi ziende kwao Happy Madini ambao wanapatikana Mwanza mjini, hapa hapa Mwanza, jiji la miamba. Hawa hapa bana wamejikita katika kuuza bidhaa ambazo zinaweza zikaongeza thamani ya muonekano wako kama vile saa za kiume, saa za kike, pochi classic, viatu vya kike, cheni kali kabisa, bracelet, mawigi ya kisasa, smartwatch kali kabisa, pete za kike na za kiume pia ni vitu ambavyo vinapatikana pale kwa Happy Madini. Wao wanapatikana New Mwanza Hotel karibu na ukumbi wa harusi. Instagram wanatumia happy_madini_mwanza, lakini pia unaweza ukawasiliana nao kupitia simu nambari 0687729389. Wako Mwanza mjini, fika pale uweze kuongeza thamani ya muonekano wako. Bye bye.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687 72.
9389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.